Kwanza ninachotaka nitofautiane na wewe, najua unafanyia kazi Chadema, lakini mimi ninachokijua wale ni watuhumiwa, na tunachoweza kusema sisi ni kwamba watuhumiwa wale walipelekwa mahakamani, sio watu wa Chadema. Chadema haipelekwi mahakamani, matendo ya mtu ndio yanamfanya apelekwe mahakamani. Kwa hiyo wale walipelekwa mahakamani kutokana na yale waliokuwa wanafanya. Swala lako la pili kwamba ungependa kujua update kama ulivyosema mwenyewe ya askari wale waliokuwa wametuhumiwa katika jambo lile. Ikumbukwe kwamba wale walipokamatwa tulieleza bayana kwamba upelelezi unafanyika ili kujua ni nani ambaye alikuwa ametenda kosa lile. Kwa hiyo bado swala la upelelezi linaendelea. Yapo maelekezo yaliyotolewa ambayo tunaendelea kufuatilia ili kuja kubaini. Ikumbukwe silaha moja ambayo haijajulikana ni ipi ndio ilikwenda ikamgusa Akwelina. Lakini askari wale kama ulivyojua walikuwa ni wengi, lakini pia kulikuwa kuna ushahidi kwamba ni yupi aliyokuwa ametenda hivyo. Kwa hiyo upelelezi bado unaendelea. Tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, basi tutakuja kwa vyombo na tutawaeleza nini kinaendelea. Swali lingine?